Naipata habari. Ndio maana sisi ambao tumepata fursa ya kuwa msaidizi wake kwenye baraza tunafurahia hiyo lift, kwa sababu tutaendelea kutajwa. Maanake wakati ule wakipanga wakataja waliokuwepo, maanake ili uwekezaji ufanyike, sina usalama unatakiwa uwepo, basi na mimi nitakuwepo pale. Kuna familia nyingi tu zinaishi zikiwa na mwanamaombi mmoja. Sisi moja. Sasa hayo ni baadhi tu. Ndio maana wenye akili timamu ambao wanajua kwamba upinzani sio fashion bali ni hoja. Kama kuna jambo la msingi la kupinga ndio unapinga, kama hamna la kupinga huna haja ya kuendelea kupinga. Ndio maana walio na akili timamu wanaona hapa tuungane na kazi kubwa inayofanyika. Wale wanaodhani upinzani ni fashion, wanaodhani ndio ukisasa kuwa unapinga, wanajeruhi nafsi zao. Wanajeruhi nafsi zao, wataendelea kuwa na stress. Ukiwaangalia usoni nadhania wazee, kumbe vijana. Stress, kwa sababu watatamani tusifanye vizuri, alafu sisi tunaenda kwa mwendo. Wanabaki na vioja vyepesi vyepesi, wanabaki na vioja vyepesi vyepesi. Hoja zingine za ajabu kabisa, mbona rais sasa anakuwa mkali? Kuna uovu ambao unakemewa kwa upole. Leo hii tulikuwa na watumishi wa Mungu hapa, wacha Mungu. Waulizeni wacha Mungu, tangu lini siku hizi shetani anakemewa kwa upole kwamba shetani toka basi wewe? Mambo gani hayo? Hata Mwalimu Nyerere tunayemtolea mfano kwenye siasa za Tanzania na uongozi bora wa Afrika hakuwahi kuchekea uovu. Actually la ajabu ni pale kiongozi akichekea uovu. Sasa naanza na utangulizi, watu waondoke kwenye tension ya uchaguzi. Huu uchaguzi huu ni wetu. Uchaguzi ulio wetu mimi haujawahi kunipa shida
kabisa.
Kwa hata ninyi hapa hampaswi kuwa na shida. Sisi tuliozaliwa kwenye jamii za kifugaji, ambapo na huku kuna wafugaji wazuri sana, tena nimewaona mko hapa. Sisi tuliozaliwa kwenye jamii ya kifugaji, ilikuwa wale ng'ombe wakubwa wale wa zizi moja wakigombana, wala huhangaiki kuumiza kichwa. Wewe unachofanya ni kuwazuia tu wasiende kwenye makorongo makorongo, kwamba wote ni wako, wasiumizane. Ila akigombana wa kwako na wa zizi lingine, ndio sasa unasakizia na mbwa, unatafuta na lifimbo kubwa zaidi la kwenda kumsaidia wa kwako. Au utafuti lifimbo wakati wa kwako tu, hiyo inakuwa burudani tu. Sasa watu wengine wamekunja uso hapa, mtadhania ni zizi lingine na zizi lingine. Hii ya wapi? CCM oye! Wengine wakati mwenyekiti anaongea ongea hapa, wakati anaongea ongea, watu kwa sababu akili ziko kwenye uchaguzi, hata wakati anatambulisha mume wake wako hivi hivi. Ikitokea baada ya uchaguzi watoto wenu wanaoana na watoto wao itakuwaje? CCM oye! Ondokeni kwenye tension ya uchaguzi. Wagombea wetu wamepitishwa na kamati kuu, wote ni safi na ni wa CCM. Tusihangaike kutafuta sababu za kukataa wagombea, tuhangaike kutafuta sababu za kuchagua mwenyekiti wa CCM. Kwa nini mnadhani unatakiwa umchague? Sio unahangaika mpaka unatafuta hiyo sasa nimkataje huyu? Yaani ni kwa nini unahangaika na kuhusu za kumkataa? Mpaka unaweka na sababu zingine ambazo si za CCM. Sisi tuna vigezo na tunataka tutumie tu vigezo kwenye kuchagua. Tuna viongozi wetu tunataka kila nafasi ina uzito wake. Kwa tunatumia nafasi hizo, tunatumia vigezo hivyo kupata viongozi wetu. Msije mkahangaika kuchimba sababu. Maanake ukitaka kujua wana CCM kuwa wana roho mbaya ni pale wanaposhughulikia. Yaani pale ambapo shughuli iko, Sikie uchaguzi. Sasa sisi wana CCM itatusaidiaje? Sisi tuna mambo ambayo tunataka CCM yafanye. Moja, tunataka CCM yenye umoja. Tunataka CCM yenye umoja. Kwa sababu mgawanyiko ndani ya CCM ndio huwa chanzo kikubwa cha CCM kushindwa popote pale.